Wakati tunafanya planning, kuna kitu inaitangwa zoning. Each and every room inakuanga na zoning. Vile nilionyesha juzi pale hivyo kwa ofisi, nikaonyesha kama ni washroom iko na zone ya bafu, that is the wet area, iko na zone ya vanity, that is where you'll have your wash hand basin, na pia iko na zone ya toilet seat. Is the same way a master bedroom itakuwa na zones tatu. Zone ya kwanza ni bed space. Ukiangalia nyuma yangu hapa hivi, we have the bed space. Okay? Iko kadirisha kamoja hapo, iko kingine hapo, so we can have the bed hapa hivi katikati. Pale hivyo tuko na sliding door stroke window. Hapa hivi kutakuwa na kioo kubwa za slide hapa hivi, na hii ni balcony. Na ukiangalia hii balcony ndio pia inakupatia view ya nini? View ya gate yako, view ya the front yard. So those are the main characteristics of the zone yenye naita the bed space. Na nimeongelelea nini kwa hii bed space? Kitu ya kwanza lighting. Kitu ya pili balcony na face wapi? Kwa the front yard. The other zone ni zone tunaitanga ya the walk-in closet, ya the dressing area. Ukiangalia we have a very very spacious walk-in closet whereby now tutakuwa na closet hapo which will be L shaped ikuje ifike pale, na kwa hii kona hapa na tutakuwa na wash hand basin. Okay, kutakuwa na kioo mzuri, kutakuwa na sink his and hers. Pia kutakuwa na kakabati kidogo hapa hivi katu supplies tunini tunini tunini, tu vitu kidogo kidogo na tu vitu amazing. Na ukiangalia next to this vanity ama penye kutakuwa na sink pale tuko na nini? Tuko na washroom. So make sure umewatch my next video, ndo sasa nikupeleka kwa hiyo washroom ya master bedroom, uende uone hii master bedroom washroom structurally ama during the phase yenye mawe ndo inajengwa, columns zinajengwa, hizo points zenye zinawekwa za plumbing ni gani, pia zoning pia huwa inafanywaje from the word go. See you in the next one.